Yes, bwana, kutokea kwenye ardhi ya ST Bongo leo nimekutana na mtu mzima Mr. Asante Sana. Bwana, kijana huyu tumemtambua kupitia clip zake akiwa nchini South Africa, lakini alikuwa ni Mtanzania ambaye anaishi kule na ameondoka vizuri sana kwenye TikTok, lakini right now tunamuona hapa Dar es Salaam na mambo mengine yanaendelea. Lakini baada ya kuona clip zake nyingi kuondoka magwaride na misemo yake, nikawa naona kama kuna msichana pembeni yuko pale. Sasa leo nimepata naye time na imani ni wakati mzuri sana kutuweza kutuelewesha hili jambo linaendaje. Na kwaje kwanza ndugu yangu?
Ah, Mungu dereva kaka.
Unyama wa kutosha kabisa.
Au nyama baba. Asante sana.
Hivi mwanangu, hayo meno hayo ni gold yenyewe original?
Ah, hii baba sio mabati haya, analia hadi miguu ya kuku naye hatoki haya.
Yani kwamba uliweka mpaka sasa hivi ina muda gani labda tangu ulivyoweka?
Na miaka 4.
Miaka 4. Kama shilingi ngapi hivi? Bongo bongo.
Hii hapa mwanangu kibongo bongo sijui ila kule 850.
850 kibongo bongo hapa milioni inafika?
Ah, milioni navuka. Milioni navuka mkali matano haya.
Bwana.
Milioni inavuka.
Hivi haya tunaona
Yaani kama sio milioni na something, yani hata milioni 1.5 inafika.
wengine wanasema sijui ukiweka hayo fake unaweza kupata cancer. Vipi?
Feki kansa utaipata. Hata cheni ukivaa vaa micheni ya kinamna gani kansa unapata. Haya yenyewe mkali wangu hapa hata ukichukua vile vidude vao vile mwanangu, yani kwa heshima.
Vile vya kupia vile ti. Yaani kwamba kama Mondi hapa vitu vya OG.
Yani ile pale. Mimi usinifananishe na mtu kaka. Mimi yangu hayatoki haya.
Kwamba unataka kusema Diamond yale yanayotoka.
Ah, wewe umemtaja wewe, sema yangu haya hayatoki. Yaani haya yangu haya mimi nalia ugali sivui haya. Haya mwanangu nimeenda hadi hospitali haya. Nimepimwa nini ndo yakaekwa.
Bwana, asante sana, mimi napendaga sana clip zako unavyo maneno yako unavyokuwa unaongea. Wasanii wanaitumia. Msanii gani ambaye amelitumia neno asante sana kuachana na Chino ambapo mwenyewe ukashtuka ukasema kumbe vitu vinaondoka, kumbe na vinaeleweka.
Bwana, mimi bwana kwa msanii aloshtu, yani ambaye labda kalitumia neno langu, nimenani kutoka na neno langu mpaka limeenda, siwezi nikashtuka kama neno linaondoka. Which means ujue lazima ujue mimi nimeondoka ndo neno likatumiwa.
Wanakulipa wanavyotumia kama vile.
Bwana kitambo kile pale kile siwezi kusema uongo ujue. Na ndo maana hata kuna namna gani 1 2 3 tulipiga story na watu walotumia hayo maneno yangu, wame forgiveness japo nilikuwa sijayasajili bado. Ila nilivyoingia Bongo nimeyasajili. Kwa mtu yoyote ambaye katumia bila ruksa yangu au ana mpango wa kutumia bila ruksa yangu, atumia nipe utajiri.
Hivi hizi t-shirt zako zinaondoka shilingi ngapi hizi?
Hizi hapa mwanangu hizi kutoka na za mwanzoni mwanzoni hizi hatuwaui sana, afu wenyewe hatuishi kwa ajili ya t-shirt, tunawapa tu 25,000.
Bwana, quality yenyewe.
Baba sti neno mwanangu hii, yani ukifua ukikauka hii, yani kwanza maneno yenyewe mwanangu angalie vizuri mkali. Mimi sifekigi maisha.
Ila siku hizi naona hadi wasichana siku hizi wana michezo ya kuuka kama wanafuta vidole kwenye pua, yani kwamba nao wanaingia hadi kwenye unamba namba na asante sana. Kama namuona bibie mara nyingi sana huwa unaposti naye na yeye ana misemo yake ambayo mtanikumbusha hapa. Kwanza mambo mzima kwa kuitwa nani?
Poa, mzima. Sofi.
Sofi na kuogopa fulani hivi. Una mahusiano gani labda na Asante Sana, ukaribu wenu?
Mwaka mmoja na miezi kama 5 hivi sasa hivi naenda.
Mpo kwenye mahusiano?
Yeah. Lakini sasa huyu sio, yani tuseme huyu sio yani mtu wetu wa sasa hivi, kwa sasa hivi tunavyoishi, sio yule mtu wa juu juu yani. Kutokana na mwenyewe kashaniletea barua.
Kwamba hadi nyumbani.
Yani nyumbani anafahamika. Yani hapa kilichobaki inshallah Mungu akitujalia ni
Sasa nyumbani hawajasema labda bwana huyu Asante Sana huyu si kijana kama muuni huyu wa kutulia namba, huyu sikatokea South huyu mara kama Asante Sana watu wengine wanamuogopa, lakini kutokana na content zake kitu anachofanya kama kinaeleweka kwenye jamii watu wanampa nafasi. Kwa wazazi vipi labda? Maana wazazi na imani hawako TikTok, sidhani kama wanaelewa mambo haya.
kwangu mimi bwana, siku zote bwana, msimamo lazima uonyeshe mtoto wa kike kwa mwanaume wako. Sijui ushanielewa. Yaani mimi mama yangu kama mama yangu, sijui wazazi wangu hawezi kunipangia mwanaume wa kuolewa naye. Mimi msimamo wangu ni ule ule. Kama nipo na chumba yangu hapa Magolide, nitaishi na Magolide.
Hivi ulimpata Magolide baada ya hii kutrend maneno ya Asante Sana haya, baada ya kurudi South au tangia alikuwa South huko unaongea naye?
Hilo nimjibie mimi.
Wewe atakutuwai bwana, si upo Asante Sana.
Watu wengi sana wanajua udada kafata umaarufu, kafata kike. Bwana udada kuna maisha mimi alinisaidia. Mimi unajua nisharudi kibongo hapa sielewi. Nimepigiwa simu mama anaumwa ndo yapo 2023. Mama anaumwa kaka.
Naingia Bongo ndo nakuta huyu dada kidogo kwao nao mambo mazuri, mamake anauza vichakula nini, ujue sometime anakuja mtaani, si unajua zile. Anatoka kwao kwa Mwananyamala anakuja Vingunguti mwanangu na mpoti. Si unajua zile. Sielewi, si unajua yani kastendi pakubwa. Yaani wanaojua labda huyu dada kafuata umaarufu sijui nini, sio kweli.
Hayo maneno yanakuumiza muda mwingine bwana, wewe umefuata umaarufu kwa Asante Sana.
Bwana sisi tuna mimi yani kama mimi au akina Nonino kwenye comment, yani waendelee kukomenti vibaya vibaya, kwa sababu wanavyokomenti vibaya wanazidi kutupa sisi umaarufu, kutokana na kuna watu wengine sasa hivi muda huu ndo wamenunua simu wanafungua TikTok. Kwa hiyo mtu akitutaja bwana Magolide na mpenzi wake 1 2 3, mtu anaenda kusearch profile yetu. Kwa hiyo anatuongezea umaarufu na kazi zinazidi kupatikana. Kwa hiyo akina Nonino yani waendelee kucomment matusi, wafanye contact za matusi kuhusiana na sisi. Sisi wenzenu sisi hatujali, kutokana na watoto wenyewe mchicha mwiba.
Ya mapela kama. Sahihi.
Sijui ushanielewa, pela limekauka. Najua yani watu wa wazee wenyewe watu wa mchululu, hata ukikuta slope mchululu, sijui unanielewa.
Slope. Yeah.
Yeah.
Wewe namba ngapi katika hizi namba 45 26 hizi ngapi?
Mi brand yangu Asante Shana, sina namba. Sina namba, mi Asante Shana, mi brand hii hapa. Hata kutokana na mume wangu alivyokuwa kwenye namba, mi sina namba. Na mwenyewe anajua kama mi sina namba. Kutokana na sasa hivi tuna brand yetu, mi brand yangu hii hapa. Mshamba kumbe Mungu dereva, Asante Shana. Tumeiona hiyo.
Bwana mnapendezeana. Ndoa lini lakini mkapeleka barua sasa mambo ndoa tuliobwabwa lini?
Sisi very soon, sisi kutokana na sisi hatupendi sana kujibrand eti tukae kwenye kideo mbele ya kamera kujitangaza.
Very soon.
Sisi tuna wana kesho.
Na sio kama hatushindwi tukisema tuchafue hali ya hewa huko mtandaoni tutafute kiki sijui nini. Yaani tukishindwa dunia inasimama dakika moja tunaangaliwa sisi. Tukitaka hata sasa hivi.
Kwani wewe uko na mahusiano Sauzi ya Asante Sana? Uko na mchumba kule?
Mi bwana udada sijui aliniroga baada ya kukutana naye 2023 sijabahatika kupata demu tena zaidi yake yeye, nampenda vibaya.
Yaani Sauzi kuondoka kule kote na TikTok kuja pale ulikuwa huna mchumba ndugu yangu?
Japo walikuwepo wengi wananitry try, lakini nashukuru Mungu na usiniharibie penzi langu. Mimi sina mchumba na sijawahi kupata mchumba.
Ehe, vipi ex yakutafuti lakini kuona siku hizi mitandaoni una trend vi TikTok huko.
Ala, mimi anitafuti, labda watafute marafiki zangu. Na mimi ninachomwambia ni kikubwa zaidi, atazidi kuumia, asiendelee kunifikiria wala kunitafuta. Kutokana na mimi bwana, mimi nampenda sana mume wangu. Yaani sina chochote cha kuongea, yani nitaharibu, ila kiukweli nampenda sana mume wangu.
Unashauri nini unalosema kwamba umefuata umaarufu?
Au akina Nonino kama nilivyokuambia, wazee wa mchululu, yani wao waendelee kuongea, yani wakiongea sisi ndo tunazidi kupata kazi, sijui ushanielewa, na sisi ndo akaunti yetu inazidi kukua. Kwa hiyo yani wazee wa mchululu wanaofanya contact kuhusiana na sisi, wanatutukana na nini, sisi yani hatuwafikirii kwanza. Yani kwanza sisi yani muda wa kusoma comment hatuna.
Wewe unaga mambo ya makeup nini yale mawanja?
So mambo yake, so mambo yake.
Sina soma.
Na mimi sipendagi wanawake wa design hiyo.
Si ndo watoto waka.
Yaani akifanya mambo hayo ndo talaka yake. Mwenyewe anajua. Mimi sipendi mtu anaofeki feki life.
Sio kufake life, si vitu vile vya thamani kidogo.
Hapana, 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 hapana. Aeke makeup.
Wewe utaki aweke kope.
Siku akiwa hiyo makeup si nitamkimbia. Mimi bora aishi kwenye unechelali wake huo huo, nimzoee.
Sasa hapo sitakuwa kama haonekani pisikali yani.
Mimi sijampendea upisigari, mimi nimependea uvumilivu wake na ujasiri wake. Mimi nimependa harakati zake kutokana nimemkuta anauza uza nguo huyu dada. Ndio hayo mapindi yangu nilivyokuambia nilivyoingia Bongo mimi sielewi. Hapo natajwa kwenye singeli tu. Si unajua zile, yani sina chochote. Baharia nikirudi Bongo nini, hela zangu landi zimeisha, bidada ananipick up, si unajua zile. Mimi kashaninunulia hadi simu wakina Nonino kama mlikuwa mjui.
Eh?
Wakina Nonino walikuwa hawajui, ndo nawaambia huyu kashaninunulia hadi simu.
Wewe zawadi gani kubwa ushakumnunulia?
Mimi zawadi kubwa. Huyu mimi zawadi yangu mimi nataka nimpe zawadi kubwa mimba. Mimba nampa very soon.
Unasikia zawadi yako?
Zipo zawadi nyingi tu alizonipa, sema hawezi kuongea.
Ndio.
Anaona aibu sijui.
Au sio? Bwana mimi nasubiri ila
Ila kuna zawadi kubwa yani ambayo alinifanyia yani mume wangu. Yani hakuna kitu ambacho sitakuja kukisahau.
Alifanyaje?
Alinifanyaje? Ba.
Nilimfanyia sijamfanyaje.
Mama ila hiyo niongea.
Sema basi tupe.
Ongea poa tu, watajuaje?
Wakina Nonino wako.
Mimi wakati nakutana na huyu, si tumekutana mtandaoni.
Ah, hivi hizi clip zake zinavyo trend hivi.
Kabla ya hivyo mimi nilikutana na mume wangu mtandaoni. Mimi nilivyomfuata DM bwana, nikaongea naye tukachati chati, akanitumia namba yake, tukatafutana WhatsApp. Kuna shida yangu moja ukaka alinisaidia, afu nilikwama sana. Afu mimi huyu nimejuana naye ipo South. Kwa hiyo yani ile shida alivyonisaidia, yani kutokana na yeye ipo mbali, afu na ile kile kitu nilichomuomba alivyonisaidia. Kusema kweli, upendo ulizidi sana.
Hela hiyo lakini hela hiyo. Ah, kumbe kweli mwanamke ukimpa pesa eh?
Haya, wewe alikwambia mapenzi maua, shauri zako.
Kwamba kweli mapenzi pesa.
Haya, mapenzi pesa mkali. Sasa umeona mwanadada yenyewe anafunguka, anatoka anaongea how she feel. Ah, asante sana.
Eh bwana, mimi nashukuru sana, mimi nasubiri ndoa yenu.
Ila cha kuongezea tu pale pale mimi kwa wakina Nonino bwana. Contact zao wanazofanya, mara wachukue picha ya mume wangu waeke, wanataka waende mjini. Sisi hatuwezi kuwapeleka mjini kwa kuwataja, ila wanajijua wakina Nonino. Yaani hilo swala la kina Nonino mume wangu kila siku mimi naambiaga yani.
Na mimi sitie neno, malizana nao.
Na huyu akitaka kurudi South unarudi naye au inakuwaje?
Inshallah heri, si hatuwezi tena tukarudi South.
Sinaenda Ulaya, heshimu heshima.
Eh?
Sauzi mimi nishaingia mara tatu. Yaani nishaenda mara tatu. Kipindi najuana na huyu mimi ujue nisharudi Bongo mara mbili. Ndio kipindi najuana na huyu, narudi tena kule ndo najuana na huyu. Kwa hiyo mimi hapa tegemea kuniona China, wapi wapi. Sauzi mimi hata nikiingia wewe utaona picha tu.
Na labda tukienda tunaenda kufuata biashara, sio tunaenda kuishi.
Sahihi. Yeah.
Eh bwana, mimi nashukuru sana kwa time yenu bwana.
Mungu dereva.
ST Bongo, nyumbani kwanza.